Tawbah Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tunakutana katika muda mfupi wa kuelezea ni kitu gani au ni jambo gani anatakiwa alifanya Muislamu baada ya kukutana na tatizo lolote au mtihani wowote umeukuta, ni kitu gani aseme. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika maneno yake matukufu, anasema wabashiri sabiri, wape habari njema wale wenye kuvumilia, wape habari njema wale wenye kusubiri. Akaelezea akasema, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ni wale ambao wakifikiwa na tatizo lolote. Musiba hapa ndugu zangu ni tatizo lolote lile, ima umefiwa au mali yako imepotea au ajali, kuna watu wamepata ajali au kuna sehemu kunaunguliwa na moto, basi hii yote inaitwa musiba. Si lazima awe amekufa mtu, yawezekana imetokea matatizo hayo lakini hajafa mtu. Hii yote inaitwa ni musiba. Tunatakiwa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nini faida yake? Unapozungumza hapa, unapozungumza maneno haya, maana yake unasema sisi wote ni wa Allah na kwake tutarejea. Maana yake kila kitu ni cha Allah, kila kitu ni miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu ni miliki ya Allah tabaraka wa Taala, na mali zetu ni miliki ya Allah tabaraka wa Taala, na kila tunachokifanya ni miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinapopotea chochote kutoka kwetu, basi tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia inawezekana limetokea kwa mwenzio, sema hivyo hivyo, amepata ajali, ameunguliwa na nyumba, gari yake imeungua, wewe sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sio usikie tu mpaka fulani amekufa ndio unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapana, hata ukisikia hivi, hii ndio maana ya musiba. Musiba ni tatizo lote ambalo linaweza kumstua mtu, ambalo linaweza kumpa mtu huzuni, ambalo linaweza likampata likamfanya mtu asiwe katika hali ya kawaida. Hii yote inaitwa musiba. Lakini Allah tabaraka wa taala akawaelezea hawa watu na sifa yao kwamba wana sifa iliyokuwa ya aina gani, wana sifa nzuri baada ya kuwa wavumilivu, lakini akasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim, anasema hao wana msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana msamaha kutoka kwa Allah tabaraka wa Taala, wa rahma, na wana huruma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio walioongoka. Hao ambao wakipatwa na matatizo, kitu cha kwanza kabla hajanungunika, kabla hajaanza kuomboleza, yeye anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na sisi kwake tutarejea. Manake sisi wote tutarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia ni watu kwanza wenye subra, ni watu ambao ni wavumilivu na mafanikio ambao wanapewa, malipo ambao wanapewa na Allah tabaraka wa taala, wanapewa msamaha, lakini vile vile wanapewa huruma na Allah tabaraka wa taala. Sifa nyingine wanapewa ulaika humul muhtadun, hawa ndo waongofu na hawa ndo walioongoka katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala tuongoze pale tunapopatwa na mtihani wowote na msiba wowote na tatizo lolote, kitu cha kwanza tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tawbah Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.